Tony na Lini Forbes ambao ni wazazi wa rapa maarufu nchini Afrika Kusini ambaye ni Kiernan Jarryd Forbes maarufu kama AKA wamethibitisha kwamba mtoto wao amefariki, ambapo wamesema wanasubiri taarifa zaidi kutoka polisi wa Durban. Rapa AKA aliripotiwa kufariki usiku wa jana baada ya kupigwa risasi akiwa jijini Durban alipokuwa amekwenda kikazi. Taarifa inasema ya kwamba, nikinukuu walichokizungumza, kwa masikitiko makubwa tunathibitisha kifo cha mpendwa mtoto wetu ambaye amefariki kifo cha kusikitisha jioni ya Februari 10 mwaka huu 2023. Tunasubiri taarifa zaidi kutoka polisi wa Durban. Kwetu Kiernan alikuwa mtoto wetu, kaka, mjukuu, binamu na rafiki, na zaidi baba wa watoto wake, mpendwa wa kike Cairo. Kwa watu wengine wengi alikuwa AKA Super Mega, Bova na majina mengi ya mengine ambayo mashabiki wake walimuita. Mtoto wetu alipendwa na alirudisha upendo kwa waliompenda. Kwenye wakati huu mgumu tunawaomba huruma yenu, mtupe muda na nafasi ya kukutana kama familia na kuamua taratibu zinazofuata katika siku zijazo. Asanteni kwa upendo na ushirikiano wenu. Tumeupokea na tunaomba muendelee kutuweka kwenye maombi. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na wazazi ikithibitisha kuhusiana na kifo cha rapa AKA. Mitandaoni nimejaribu kuangalia watu maarufu mbalimbali wameendelea kuposti na wao wakionyesha masikitiko yao kuhusiana na kifo hiki. Wengine wamekuwa ni wakionyesha ukaribu wao, lakini vile namna ambavyo walikuwa wakifanya kazi na AKA. Baadhi ya watu hao ni pamoja na Nikki wa Pili ambaye yeye ameposti kwenye Instagram cover ilikuwa ikimuonesha marehemu AKA akiwa pamoja na Joh Makini kupitia ule wimbo wao wa Don't Bother ambao waliufanya miaka kadhaa nyuma. Yeye aliandika rest in peace, thanks for the love, Super Mega. Lakini kwa upande wake Joh Makini yeye ameposti posti zaidi ya mbili akionyesha namna ambavyo ameumizwa na msiba huu. Akasema another sad news, this world is no longer a safe place, rest in peace AKA, till we meet again King. Alafu akaweka mkono wa kushukuru, lakini pia akaweka emoji za machozi na masikitiko. Ukipita kwenye ukurasa kwake Dogo Janja alisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tulikuwa kwenye process za kumaliza project, rest in peace King, akiweka picha zake yeye pamoja na za AKA huku akionyesha alikuwa ni South Africa, naye akisema rest in peace kwa AKA. Lakini wengine wameendelea kuposti na kuandika masikitiko yao wakionyesha namna ambavyo imewagusa. Nikiangalia kwa mtangazaji Liliome anasema kumbukumbu ya rapa AKA alipokuja kwenye Switch mwaka jana, aliongelea mauaji kwa vijana nchini Afrika Kusini, aliongelea kifo cha girlfriend wake alivyojiua kutoka gorofani na rapa Riky Rick alivyojinyonga. Lakini usiku wa jana amepigwa risasi na kuuawa mjini Durban, Afrika Kusini. Rest in peace Super Mega, thank you for the sharing this moment with us last year when you came. Frida Amani naye aliposti akaandika rest in peace AKA, sad news kwa kweli, na wengine wengi wameendelea kuposti. Endelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya update mbalimbali kuhusiana na kifo cha rapa huyu kutoka kule South Africa, ambapo tutaendelea kushare na kukujuza kuhusiana na mazishi pamoja na vitu vingine mbalimbali.